Yes, mi naitwa Ateta Dairan, Ladies and gentleman, professor of voice. Kama kawaida, hii ni Matukio Online TV, nakupa habari za kimataifa hapa kati na Mambefele au mbele huko akina Chris Brown. Kama kawaida peke yangu studio, sipo peke yangu, niko na Manon. Habari kamanda?
Bana, habari ni njema, mambo vipi?
Mambo fresh kama tunavyoona. Kweli wanasema kijiti kimewapa wenyewe kwenye dunia yao ya Bongo Flava. Anaitwa Rayvanny featuring Harmonize.
Bana, kwa sasa utawala ni wao, ama game sasa hivi ni ya kwao, kwa sababu wameachia brand new single, lakini pia wameachia kipindi ambacho watu wengi hawakutegemea kwamba wangerejea tena kwenye hali yao ya pamoja kama jinsi ambavyo walivyokuwa kule WCB Wasafi, tokea wote wametoka Wasafi.
Tumeona ngoma imetolewa jana saa 6, hadi sasa hivi kidogo na watazamaji wengi wengi kweli kweli, lakini swali ni moja, Harmonize mbona kama alipromo sana kama nyimbo ya kwake, kumbe nyimbo ya Rayvanny. Kwa hiyo aliyoshirikishwa ni anaongea sana kuliko mwenye nyimbo. Wewe umeonaje hii kamanda?
By the way, pale hakuna featuring, pale kuna Rayvanny and Harmonize. Huo ndio tofauti wake ambavyo jinsi ulivyo, yani hakuna future. Hii ni ngoma ambayo inaonyesha ni kwamba ni ushirikiano wao wawili, yani ni ushirikiano wa kwao wote wawili, yani ngoma ya kwao wote wawili, wote ni wamiliki. Sijajua makubaliano yao yapoje kwa sababu hii ngoma imewekwa kwenye akaunti imewekwa kwenye akaunti ya YouTube ya mtu mzima Rayvanny na sio Harmonize. So pengine makubaliano yao ama video labda tutegemee kwamba itakuja ikae kwenye akaunti ya YouTube ya mtu mzima Harmonize, ama pengine mapato ambayo yatakuwa yanapatikana yatagawanwa, yani itapigwa 50 kwa 50 na vitu kama hivi hapo.
Tumeona kwenye posti ile ya kwanza kabisa, yani intro, kwamba kuna mechi au tuseme kuna kitu kikubwa kinakuja kutokea. Tumeona Wema Sepetu, ma celebrity kidogo wamestukizwa na hili jambo. Tufanye ndo Diamond Manon. Unaona balaa kama lile unafanyaje?
Of course, hii pia nimeiona kwenye baadhi ya comment ambazo zimeandikwa kwa watu ambao wamesikiliza hiyo ngoma ama wameona hii combination ambayo imerejea, na nafikiri pia hata Diamond mwenyewe atafeel hivyo, kwa sababu ataona nimekuza vijana, ni vijana ambao walikuwa hawako vizuri, walikuwa na tofauti kubwa sana, walikuwa wanapigana vita kubwa sana kwenye industry. Kama utakumbuka kwamba ishafika muda pia wakaandikiana nyimbo, diss track, huyu anamdiss mwenzake, huyu anamdiss mwenzake. Kipindi kile wapo kwenye mahusiano na mmoja yupo na Paula, mwingine yupo na Kajala, na mama mtu, umeona, yani ni baba mkwe na mkulima wake, wakawa wanarushiana maneno makali, lakini this time wamerejea, yani hivyo, yani Diamond mwenyewe ata feel proud, ataona da kweli vijana wamekuwa, nimekuza vijana na hao wote ni matunda yake, yani ni mazao yake pia kutoka kwake.
Mama mtu. Ni mazao yake kama Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla.
Yeah.
Rayvanny anapewa support sana na Wasafi, yani nikisema Wasafi na mimi Wasafi Media. Ngoma ndo hii. Usimpenda kaja. Je, itapromotiwa?
Yeah, of course, nimepitia pia peji ya Wasafi leo asubuhi, nimeona wameiposti, jambo ambalo halijawahi kutokea wao kuposti ngoma ya, yani sidhani kama kwenye kumbukumbu kuna sehemu washawahi kuposti ngoma ya Harmonize kwamba
Kwa hiyo unatagi kweli? Maana nishaona hata kwenye zile tuzo huwa wengine wanatagi, wengine Harmonize huwa hawamtagi. Yani wanaandika tu labda Rayvanny wanamtagi, afu kwa pale kwenye issue ya Harmonize watagi. Sasa sijajua hii imekuwaje. Wamemtagi au wameshtagi tu?
yeah, of course wame hashtag wote wamewa hashtag, wamewa tag by the way.
Alishakuwa ngumu hapo. Alishakuwa. Yes, ngoma imeachiwa, ni moja ya afu hichi kionjo cha hii nyimbo. Inasemekana wameiba kwa Baddest, mtu mbadi.
Yeah, Mtumbadi Baddest nimeona amelalamika kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Kaweka kupitia akaunti yake ya Instagram na akaandika kwamba hajapendezwa na hili jambo. Umeona bana, au labda pengine idea ya wimbo ilikuwa ni kubwa kuliko yeye. Kauliza hilo swali pia, na reaction yake imekuwa kubwa kwa baadhi ya wadau kuona kwamba kweli Baddest ameonewa. Lakini Baddest alifanya na Zombie producer,
Na hii Zombie ndio producer hii nyimbo.
Zombie ndo producer hii nyimbo.
Kuna namna.
Ila sometimes unajua kwenye game kuna mambo mengi sana. Baddest Harmonize hawako vibaya, Baddest Rayvanny hawako vibaya, wako vizuri. Ni washikaji, pengine huenda ikawa ni attention tu ambayo wanajaribu kuitengeneza.
Imani nyimbo iende.
Washasoma akili za Watanzania kwamba tumetoa ngoma sasa hivi, ili tuipe nguvu hii ngoma lazima tutengeneze kitu ambacho kitafanya ngoma iendelee kuzungumzwa. Ujue ngoma mtu ana, yani wakati mtu ametoa ngoma na anavyozidi kuzungumzwa ndio anavyozidi kuwapa watu attention ya kuitafuta ngoma. Ngoja tuitafute ngoma tuisikilize nini ambacho kimefanywa humo ndani. So ni kitu ambacho unaona kimepangwa, yani so kwamba eti kwamba kweli ile kwamba ana complain. No, hiki ni kitu ambacho huenda kikaa kimepangwa. Biashara hii bro.
Yes, hiyo ni biashara. Tumeona ngoma inazidi ku hivi hii sensema hii ni nyimbo fulani wanatumia lugha fulani hivi, lugha fulani hivi ambayo inatumia kwenye makabila, nadhani ni Wasukuma.
Yeah, of course mimi mwenyewe ni Msukuma na ndio maana nikasema kwamba hii ngoma kule Usukumani kule ni moja kati ya ngoma ambazo huwa wanazicheza sana. Yaani hivyo hivyo inavyoimbwa, sensema hivyo hivyo inaimbwa. Sema mbele kule wao waga na maneno yao ambayo waga wanaweka. So ni bonge moja la ubunifu ambalo nimelipenda pia.
Harmonize na Rayvanny wameachia hii ngoma kali kabisa. Bwana, Rayvanny kapigwa za KO.
Wote wameshiriki vizuri by the way. Wote yani kila mmoja ame participate kadri ya uwezo wake.
Mimi naona kama Harmonize ameipania, afu Rayvanny amefanyia simple, ila jamaa amepania kwa sababu ukiangalia hata zile verse, alafu kama Harmonize kaongea muda kaingiza verse nyingi kuliko, sijajua hii combination ilikuwaje, lakini bwana, hadi Mange Kimambi tena ndani.
All in all bro. Yeah, wamejaribu pia kumtifua Mange Kimambi akipita teke teke ashindwe. Nadhani hii pia itaenda kuwaongezea kitu kwa sababu upande wa pili na wenyewe uta react, hautokaa kimya.
Yani, yes, bwana, mimi naitwa Teta Dylan, Hayden to the gentleman, professor. Niko na Manon, mmoja ya mtangazaji bora kabisa Tanzania. Bwana, mimi nakuona mbali sana.
Haina noma, nashukuru mwanangu.
Yes, kama kawaida na asante.